Roho Mtakatifu amefundisha. Wangapi wamewahi kupakwa mafuta ya upako? Waje mbele hapa, mafuta.
Usiku farasi
Alafu niendelee na hiki.
chini ya msalaba wako leo kwa damu
Tuangalie, mniangalie tu mimi, muwe na amani. Sitawagusa maana msije mkasema huyu mtumishi katuangusha. Ukifumba macho, usipofumba macho ni sawa, maana usije ukasema mtumishi anakuwa nini tuambie tufumbe macho, kwa nini anatuonyesha? Nyosha tu mikono juu. Jesus. Jesus. Roho Mtakatifu anakuita mahali hapa. Ikiwa kuna king'amuzi chochote au mafuta yoyote yakaiba watoto wako, huduma zao, biashara zao, nyota zao, kwa jina la Yesu na vibali vyao, ninaomba ukapite ukaviondoe leo Bwana hayo mafuta. Ikiwa ni ving'amuzi vya kipepo vya kichawi waliopita Bwana na kufunga na kuwafungamanisha na madhabahu nyingine, hizo madhabahu walizofungamanishwa nazo ambazo Bwana sio za kwako, ninaomba Bwana ukapite, Mungu wa majeshi ukaondoe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba ukapite Mfalme. Ninakuita kwa mara saba mahali hapa. Roho wa Bwana ninaomba ukashuke kwa mara saba. Ninakuita mara ya kwanza, Jehova shuka mahali hapa. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Pita kwa jina la Yesu. Pita Jehova, pita Jehova, kila connection walizounganishwa katika jina la Yesu, kila connection, kila connection, kila connection kwa mafuta hayo katika jina la Yesu, kila connection ninaziondoa kwa jina la Yesu, kila connection ninaziondoa kwa jina la Yesu, kila uharibifu kwa jina la Yesu. Yes, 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 kila uharibifu bye bye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kimbia haraka ving'amuzi vya kipepo, roho za kigeni zilizoingizwa kwa jina la Yesu, pigwa, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Nakataa roho za ving'amuzi vya mizimu, vya mizimu, vya miungu mingine, pigwa kwa jina la Yesu na kukata kwa upanga wa moto na kukata kuanzia sasa. Hauna mamlaka, hauna mamlaka kwa jina la Yesu, hauna mamlaka. Kila ving'amuzi ninavikata leo, kila connection, ving'amuzi vya mapepo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu, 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 ninafuta, ninafuta kila madhabahu, kila mimbari nyingine, mimbari za kipepo, mimbari za kipepo kwa jina la Yesu. Nafuta, nafuta, nafuta kwa haraka, nafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nafuta katika jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, puto kwa damu ya Yesu, putika katika jina la Yesu. Alipika, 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 alipika mapepo majini kwa moto, nafuta, nafuta, nafuta kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Inaharibu, inaharibu kila connection, kila connection kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, kila roho za kichawi za mapepo nilizoambatana nazo zikaniachie kwa jina la Yesu, zikaniachie kwa damu ya Yesu, zikaniachie kwa damu ya Yesu, zikaniachie roho za mizimu, roho za mababu, roho za mabibi, zikaniachie kwa jina la Yesu. Kila nafsi ya kuambatana na roho nyingine kwa jina la Yesu, roho za wafu zikaniachie kwa jina la Yesu. Kila mavazi ya kipepo yakaniachie leo, yakaniachie mavazi ya kipepo niliyovalishwa kwenye ulimwengu wa roho, mavazi ya mababu, mavazi ya mabibi, kwa damu ya Yesu nayavua, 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 nayavua. Roho za majini mahaba naziondoa leo, roho za majini mahaba zilizonifunga leo zikaniachie, leo zikaniachie. Majini mahaba, mapepo mahaba yakaniachie kwa jina la Yesu, yakaniachie.
Yakaniachie kwa damu ya Yesu, yakaniachie kwa jina la Yesu, yakaniachie kila maagano niliyovalishwa ya maagano ya ndoa za kipepo kwenye vidole vyangu. Nyinyi mapepo mlioingia kwa njia ya maagano ya pete za kipepo, leo nazivua, leo nazivua pete za kipepo, nazivua, nazivua pete za kipepo, nazivua, nazivua kwa jina la Yesu. Kwenye mikono yangu navua pete za kipepo za majini, maagano yao kwa jina la Yesu nayavua leo, nayavua leo, nayavua leo. Vua, vua, vua. Huko ninasema huko unavua, unavua hizo pete za kipepo, pete za kipepo nazivua, nazivua. Vua. Kuna mtu anafunguliwa hapa, kuna mtu ndoa za kipepo zinavuliwa, ndoa za kipepo zinavuliwa kwa jina la Yesu. Ndoa za kipepo, ndoa za kipepo, ndoa za kipepo, ndoa za kipepo. Bye bye kwa jina la Yesu, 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 bye bye kwa jina la Yesu. Kila roho ya kucheleweshwa, kila roho ya kucheleweshwa, damu na moto wa Yesu, damu na moto wa Yesu, damu na moto wa Yesu, damu na moto wa Yesu. Pigwa, tunakupindua, pepo pinduliwa kwa jina la Yesu. Ninavua kila maagano, kila maagano, kila maagano, kila maagano, kila maagano. Yesu, tunayavua kwa damu ya Yesu, tunayavua kwa damu ya Yesu, tunavua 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 kwa damu ya Yesu, ninavua kwa damu ya Yesu. Mapepo ninavua kwa jina la Yesu. Kila maagano, roho ya kuonewa, roho ya kucheleweshwa, roho ya kucheleweshwa kwa damu ya Yesu na moto wa Yesu tunapiga mapepo, tunapiga majini, tunapiga majini, wanang'olewa wao na falme zao katika jina la Yesu. Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu, kila maagano ndani ya mwili wangu, maagano ya kulishwa vyakula vya kipepo, kila roho chafu, damu za kipepo leo zikaniachie kwa damu ya Yesu. Weka mkono hivi, mkono mmoja tu, sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ninaituma iende ndani yangu ikaondoe kila vyakula vya kichawi, maagano ya kipepo, vyakula vya kichawi nilivyolishwa usiku wa manane, nilivyolishwa kwenye ndoto, vikaondoke. Maagano ya mababu, maagano ya mizimu yakaondolewe. Roho za nuksi za kutupiwa na majini na wachawi na madhabahu za waganga zikaondoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kunywa, kunywa, kunywa kwenye mlango, kunywa, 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 kunywa kwenye ulimwengu wako, kunywa hiyo damu, inywa hiyo damu, weka mkono hadi mdomoni, hadi mdomoni, hadi mdomoni, kunywa, kunywa. Yes, yes, kunywa, kunywa, kunywa. Kuna watu wanafunguliwa. Eh Bwana, vyakula vya kipepo, kila vitu vilivyolishwa vikatapikwe kwa damu ya Yesu, vikatapikwe kwa damu ya Yesu, vikatapikwe kwa damu ya Yesu, vikatapikwe kwa damu ya Yesu. Roho chafu zikatapikwe. Kuna watu wanatapika hapa. Yesu wakatapike, wakatapike kwa damu ya Yesu, wakatapike hizo roho chafu, wakatapike hayo maagano, wakatapike. Bado sijaona. Kwa Roho Mtakatifu agiza moto zaidi, zikatapikwe, vyakula vikatapikwe, maagano yakaharibike. Endelea kunywa, kuna watu wanatapika, kuna watu wanatapika. Usiogope, usiogope. Ukitapika tunadeki, tutadeki. Tapika kwa jina la Yesu, vikatapikwe, vikatapikwe kwa damu ya Yesu, vikatapikwe. Kuna watu wanatapika. Yesu, kuna mtu anatapika, kuna mtu anatapika, kuna mtu anatapika. Kwa damu ya Yesu vikatapikwe, vikatapikwe, vikatapikwe. Vyakula vya ndotoni vikatapikwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naagiza vikatapikwe kwa damu ya Yesu. Tunatapisha vyakula vyenu, maagano yenu, roho za kafarai, roho za kafarai tunatapisha kwa jina la Yesu, zinatapikwa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Vyakula vya kichawi, vyakula vya kipepo vinatapikwa, usijizuie, vinatapikwa. Roho Mtakatifu naagiza moto hadi tumboni na damu ya Yesu, vikatapikwe, vikatapikwe, vikatapikwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu. Usiogope, usiogope, vinatapikwa, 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 usiogope, vinatapishwa kwa damu ya Yesu. Vinatawe pepo, Uliyekaa kwa huyo dada hauna mamlaka hapa. Moto kwa damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu. Vyakula vya kipepo mnavyotumia kuvichaji ili kuweka maagano naye, hivyo vyakula vya kipepo leo tunaviondoa, leo tunaviondoa. Mifagio ya kichawi, ile michelewa ya kichawi, katika jina la Yesu tunaiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mikia ya kipepo, mikia ya kichawi inaondoshwa, inaondoshwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inaondoshwa. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Wewe pepo, katika jina la Yesu, bye bye. Kwenye mwili huu, achia mwili, achia mwili, achia mwili, achia mwili, achia mwili, achia mwili. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa nyundo ya Yesu, pigwa kwa nyundo ya Yesu, pigwa, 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 pigwa kwa nyundo ya Yesu, pigwa kwa nyundo ya Yesu. Na kupiga na upanga wa moto. Imeandikwa neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni upanga. Kwenye Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Kwa upanga unapigwa, kwa upanga unapigwa, kwa jina la Yesu. Pigwa, pigwa, wewe pepo, wewe pepo, na kuapiza mwili si mali yako pepo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kunyonga kwa minyororo ya chuma kwa jina la Yesu. Si mali yako, si mali yako, sio mali yako, sio mali yako. Moja hadi tatu mwache. Moja chini ya mwili wake, mbili achia, tatu bye bye kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, kila adui anayenizuia kwenye mafanikio yangu, kwenye maisha yangu, kila anayenizuia kwa damu ya Yesu na moto wa Yesu, huyo adui kwa jina la Yesu nampiga na mwangamiza. Aliyekaa mbele yangu nampiga na mwangamiza kwa jina la Yesu. Majini nayapiga kwa jina la Yesu. Waganga nawapiga nawapunja kwa jina la Yesu. Ninawaangamiza kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu. Wanaopanga kwa ajili ya ubaya juu yangu, juu ya maisha yangu, nawapunja kwa jina la Yesu na kwa rungu la Yesu, kwa jina la Yesu nawapiga kuanzia sasa. Utawala wao, roho yao naipunja kwa jina la Yesu. Weka mikono kwenye mabega yako. Sema Bwana Yesu, imeandikwa kwa Isaya 6 mstari wa 9, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Bwana Yesu, leo ninavua kila uweza wa kipepo na kichawi, najivika uweza mpya wa Yesu Kristo, uwezo wa kifalme uwe mabegani mwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila falme ya kichawi iliyokamata kwenye maisha yangu, kila ufalme ulionikamata kwenye mabega yangu, ufalme wa giza ukaniachie kwa jina la Yesu, ukaniachie kwa jina la Yesu. Mapepo yakaniachie, yakaniachie kwa jina la Yesu, yakaniachie kwa jina la Yesu, yakaniachie kwa jina la Yesu. Kila falme za kichawi za mapepo zikaniachie. Tulia, weka mikono hivi. Bwana Yesu, pita kila uwezo wa kifalme wa majini wa mapepo kwa jina la Yesu, kawachia Jesus. Yes. Agiza Ya Mungu, hukumu wa Mungu. Piga ufalme wa giza, piga uwezo wa kipepo, piga wachawi, kila vyakula vilivyokuingiza kwenye agano, vyakula vya mapepo, vyakula vya wachawi, hakuna kinachostahimili kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Chini ya msalaba wako,
Kila mamlaka iliyokukamata, wakuu wa giza, wenye mamlaka, wenye falme waliokufunga, ninawaharibu kwa jina la Yesu.
damu
Naomba ulete mkono mtoto. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila lango walioingia, lango la giza, lango la mapepo, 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 moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu. Tayari kila uwezo imeandikwa na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani. Kila uwezo wa kifalme kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila ufalme, kila ufalme wa giza ulioko hapo ndani mwako, uliotaka kuweka makao, katika jina la Yesu, huo uweza, huo uweza wa giza, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na ukaharibike kwa damu ya Yesu. Naagiza nguvu ya Mungu ikapite kwenye mabega yako, ikapite kwa moto, ikapite kwa damu, ikapite kwa damu, ikapite kwa damu, kwa jina la Yesu. Mapepo hayana mamlaka, majini hayana mamlaka, wenye falme hawana mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ufalme, kila ufalme wa giza, ufalme wa mapepo, ufalme ya wenye mamlaka, ufalme wa giza, pigwa tandikwa kwa fimbo ya chuma ya Yesu Kristo aliye hai. Pigwa tandikwa, una mamlaka we kipepo, pigwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, una mamlaka. Yes, waliofunga maisha wanawinda maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kila maagano, kila roho chafu hazina mamlaka kwenye mabega, kwenye mabega. Ufalme wa giza una mamlaka kwa jina la Yesu. Simama, simama, sema Bwana Yesu, kila agano lililotengenezwa ndani yangu, agano, agano la kichawi, la mapepo, agano la madhabahu nyingine za giza, Bwana Yesu, hilo agano likaniachilie leo, likaniachilie leo, likaniachilie.
Kila agano lililotengenezwa Bwana ndani ya agano la kichawi, la agano la madhabahu za giza, Bwana Yesu, na hiyo agano likaniachilia, likaniachilia.
Hilo agano limeharibiwa. Nimeona agano ndani mwako, agano ndani mwako. Achia katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyokamata mambo yako, roho iliyokamata mambo yako, inachelewesha mambo yako, hiyo roho unashughulika nayo leo, hiyo roho unashughulika nayo leo, hiyo roho unashughulika nayo leo, ikakuachilie. Inayozuia mambo yako, inachelewesha mambo yako, mmemchelewesha nyinyi mapepo, mmemchelewesha nyinyi majini. Kwa jina la Yesu hamna mamlaka, ninawavunja kwa jina la Yesu. Kila nguvu za madhabahu nyingine, kila roho chafu kwa jina la Yesu. Kwa nguvu za Yesu Kristo, ninaagiza nguvu ya Yesu Kristo ikapita kila ufalme, roho ya kucheleweshwa, roho ya kucheleweshwa, kila roho chafu kwa jina la Yesu Kristo. Naifunga leo, naifunga leo, naivunja kwa jina la Yesu Kristo. Yes, jina la Yesu. Neno la Bwana na nguvu zako kwa ajili ya vita, kila nguvu za giza, roho chafu, roho za mapepo, roho za majini, naagiza nguvu ya Mungu ipite ikapite katika jina la Yesu. Wangapi wako hapa waliwahi kung'atwa na wadudu kwenye ndoto? Sogea mbele. Wale semina iliyopita wasije niliokuwa nao, ila wengine wapo. Ondoka. Sema Bwana Yesu, lete mkono. Sema Bwana Yesu, kila roho ya uadui, ya uovu iliyoachiliwa kwenye ndoto na pepo iliyojifunua kwa njia ya mbwa, kwa Ya Yesu, hiyo agano ikaharibike, hizo roho walioingiza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu zikavunjwe, zikaribike. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye jeraha la ndoto na kila sumu zikatoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naimimina damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye jeraha la ndoto, na iko kinywa cha huyo mbwa na kiangamiza, na hayo meno na yasagasaga kwa jina la Yesu, na yasagasaga kuanzia sasa. Kila sumu ikaniachilie, sumu ya giza ikaniachilie, sumu alizoingiza zikaniachilie kwa damu ya Yesu, zikaniachilie, zikaniachilie, sumu alizoingiza kwenye mwili wangu zikaachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu zikaachiliwe. Yesu, hizo zinaachiliwa, zinaachiliwa, zinaachiliwa kwa damu ya Yesu, zinaachiliwa, zinaachiliwa. Hiyo sumu inatolewa kwa damu ya Yesu. Yesu inatolewa, Yesu inatolewa, Yesu inatolewa, ndiyo inatolewa, inatoka, inatoka, inatoka kwa damu ya Yesu, inatoka. Haina mamlaka, haina mamlaka, haina mamlaka. Ndiyo nyinyi na ufalme wa kifilmasi, ndiyo mmekuja, mmekuja ili mpigane. Imeandikwa kwenye Zaburi 144, kwa vidole vyangu, kwa vidole vyangu nitawapiga, nitawapiga, kwa vidole vyangu nitawapiga, kwa vidole vyangu nitawapiga. Vidole vyangu vikapigana kwa jina la Yesu, vikawa ni vidole vya Yesu, vikawa ni vidole vya Yesu, vikapigana na vidole vyenu, vikapigana na vidole vyenu, vikapigana na vidole vyenu. Kila roho ya kufunga inaharibiwa, ya kufunga huduma inaharibiwa, inaharibiwa, inaharibiwa. Kila roho za miungu wa Asia, miungu wa Asia zinaharibiwa na kuteketeza kwa moto na kwa damu ya Yesu, na vivunjavunja hivi vidole na visagasaga hivi vidole kwa damu ya Yesu, vidole vya kichawi hamtafunga kwa jina la Yesu. Huduma itasimama, hamtaifunga huduma kwa jina la Yesu. Nawavua, navua vazi nililovalisha, navua kila roho ya uovu kwa jina la Yesu. Yeriko inazungukwa, Yeriko inazungukwa, Yeriko inazungukwa mara saba, naizunguka Yeriko mara saba, inazungukwa mara ya pili, inazungukwa mara ya tatu, inazungukwa mara ya nne, inazungukwa mara ya tano, inazungukwa mara ya sita, mara saba. Bye bye Yeriko, pigwa katika jina la Yesu. Hamna mamlaka.
Tunashinda kwa sababu ya neema yako. Chini ya msalaba wako ndipo tunashinda, ambapo damu yako Yesu Kristo ilimwagika.
Sema damu ya Yesu ikapige, ikaondoe kila jeraha la kung'atwa na mbwa, la kung'atwa na nyoka, la kung'atwa na nyoka, kila sumu walioachilia ikatoke kwa damu ya Yesu, ikatoke huyo nyoka kwa jina la Yesu. Tunamharibu kwenye jeraha hili, kwenye mguu, hiyo sumu inafutwa na ifutilia mbali kwa damu ya Yesu, na ifutilia mbali kila walichoachilia. Roho ya maadui ya kwenda kwenye ndoto kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, naifunga katika jina, naivunja au maadui na wapiga upofu wasikuone tena kwa damu ya Yesu Kristo. Nyosha mikono. Kwa damu ya Yesu Kristo, kila adui nyoka aliyekung'ata kwa njia ya ndoto, ninaachilia damu ya Yesu Kristo. Kila magonjwa aliyokupandia, sumu alizoziachia kwenye mwili wako, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninawapiga sitopu maadui, mapepo, majini waliokung'ata kwa jina la Yesu. Roho ya uovu, roho ya machukizo, roho ya udanganyifu, roho ya uadui, alipika kwa jina la Yesu, alipika kwa damu ya Yesu, alipika kwa damu ya Yesu, alipika kwa damu ya Yesu, alipika, alipika, alipika. Ni bye bye, bye bye, shetani bye bye. Hauna chako hapa, hauna chako kwa jina la Yesu, hauna chako. Uliweka roho za kuzuiwa kwa jina la Yesu, inakuharibu, inakuharibu. Wewe ni jini, wewe ni pepo, uliyepanda magonjwa, uliyepanda magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, hamtafanikiwa kwenye huu mwili, mlichokusudia hakitafanikiwa, hakitafanikiwa. Ndio, bye bye. Kwa jina la Yesu ninakuteketeza, ninakuangamiza katika jina la Yesu Kristo. Kila ufalme wa giza hauna mamlaka kwa jina la Yesu, pigwa pondo wewe pepo chini, pondo kwa jina la Yesu. Kila sumu mlioachilia kwenye mguu, hiyo sumu naiondoa, hiyo sumu naiondoa. Magonjwa mlioachilia kwenye mguu, hayo magonjwa yanaondolewa, yanaondolewa. Nazidisha moto mara saba. Mungu ni moto lao, imeandikwa Waebrania 12:29. Mungu ni moto lao, akajifunue Mungu moto lao, akajifunue Mungu moto lao, akajifunue Mungu moto lao katika jina la Yesu, akajifunue kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kukamata wewe uliyeingiza sumu kwenye mwili, uliyeingiza sumu kwenye wanaume, uliyeingiza sumu 7 mara 70, zunguka zunguka ukimbie mara 7 mara 7 mara 7 mara 7, 1 2 3 4 5 6 7. Haya, kimbia kimbia. Sema Bwana Yesu, kila sumu za kipepo, za kutemewa mate, za kung'atwa kwenye ndoto, hizo sumu zikaharibike. Magonjwa ya ngozi na kansa za kipepo zinazotaka kutengenezwa na kuzimu zikaondoke leo, zikaondoke leo kwa jina la Yesu, wakaondoke hizo sumu na zinajisi, meno ya kichawi kwenye ndoto ya majoka ya mapepo yakaondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hawataweka sumu, hawatapanda mapando ya mapepo ya uharibifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uking'ata nyoka, panya, snake, hiyo panya mbona mchokozi? Sema Bwana Yesu, kila roho ya uharibifu niliyopandiwa kwa njia ya panya, walioning'ata kwa njia ya ndoto, panya wa kipepo waliopanda roho ya uharibifu kwa damu ya Yesu, wakaribike, wakaribike, wakaribike. Kila sumu walizonipandia zikaribike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya uharibifu naipunja, naipunja kwa damu ya Yesu, naipunja roho ya panya, sumu za panya kwa njia ya ndoto, kwa damu ya Yesu naziponda kwa damu ya Yesu, zikaribike kwa damu ya Yesu.
Roho ya uharibifu naivunja, naivunja kwa damu ya Yesu, naivunja ya panya, ya panya kwa njia ya ndoto, kwa damu ya Yesu naziponda kwa damu ya Yesu, zikaribike kwa damu ya Yesu.
Hiyo sumu na inajisi kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa isifanye kazi, ikose nguvu kwa damu ya Yesu.
Hiyo sumu na inajisi kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ifanye kazi, ikose nguvu kwa damu ya Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Amen. Ubarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Umeona kama mlivyoona, yaani ndoto inabidi ishughulikiwe. Kila eneo moja lingine. Wangapi wamewahi kuota wanaokota pesa? Njoo mbele. Njoo tena. Nikuombee. Niipige hii roho. Alafu baada ya hapo tutaomba sasa ujazo wa Roho Mtakatifu. Simama tu. Weka mikono. Ningekuwa nafundisha somo la ndoto, ningekupa mistari kadhaa hapa kwenye Biblia. Imeandikwa kwenye Zaburi 128 mstari wa 2. Tabu ya mikono yako hakika utaila. Ukiota unaokota pesa ni roho ya umasikini. Very dangerous for your life. Ila ukiota mtu anayekufahamu anakupa hela ni roho nzuri. Unanifahamu? Unawapa mfalme wa giza. Mchungaji kukupa pesa sio nusu mbaya. Sio mbaya kama ni mchungaji.
Wanaokuja kunipa pesa kwenye mikono yangu, kwa damu ya Yesu ninafunga njia zao, ninafunga njia zao kwa damu ya Yesu, ninaharibu njia zao kwa damu ya Yesu. Tangu sasa ninaharibu njia zao. Imeandikwa kwenye Zaburi 128 mstari wa 2, tabu ya mikono yangu hakika nitaila. Ee Bwana, ikale tabu ya mikono yangu sawasawa na Zaburi 128 mstari wa 2, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, tunakataa kila roho za umasikini za kuokota pesa kwa njia ya ndoto. Hizo roho zinazofunga mikono yako kupata fedha zinafungwa kwa damu ya Yesu. Nafungua malango mapya ya kupata kibali kwa damu ya Yesu, ukapate kibali cha fedha cha kukamata fedha za Tanzania na hata nchi za Tanzania, nje ya Tanzania, kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya umasikini ya kuambatana na roho za umasikini nazikataa kwa jina la Yesu, nazikataa kwa damu ya Yesu. Ukambatane na malango ya mbinguni, ukambatane na malango ya mbinguni kuanzia sasa. Malango ya fedha yakafunguke kwa ajili yako. Jesus. Kila aliyezuia kwenye hilo lango aliyesimama mbele. Imeandikwa kwa Wathesalonike wa pili, imeandikwa kwenye Wathesalonike wa kwanza, Yesu wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Tulitaka kuja kwenu kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili, lakini shetani akatuzuia. Kila aliyeko mbele yako anayezuia mafanikio yako kwenye biashara, kwenye uchumi wako, anapigwa kwa jina la Yesu. Kama ni majini, madhabahu nyingine zinapigwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Malango ya fedha yakafunguke kwako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya umasikini, roho ya uadui ikapigwa kuanzia sasa. Mungu akafungue lango la uchumi wako kwa jina la Yesu.